E bwana Mr Pimbi ameamua kuzungumza kuhusiana na ile interview ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameifanya, moja kati ya interview za mwisho kabisa kutoka kwa huyu TikToker, ambapo wakati yuko Uingereza kabla hajarudi Tanzania, kuna interview ambayo Diamond Platnumz bwana aliifanya. Sasa katika hii interview tulichokishuhudia ni kwamba huyu jamaa alikuwa kama vile anamzingua, aliamua tu kumzingua Diamond Platnumz kwa sababu maswali ambayo alikuwa anamuuliza yalikuwa haya make sense, yani ni maswali ambayo hayana tija, hayana point, hakuwa na point yoyote, bali tu aliamua kuongea lugha ambayo sio Kiingereza, aliamua amchanganyie, amixie, ili mradi tu Diamond akwamekwame na nini, ili aweze kupata content ya kwenda kupandisha mtandaoni. Yani kama the way ambavyo Bamba Live wanavyofanya ndivyo huyu jamaa naye pia huwa anafanya content za namna hiyo, anahoji ma celebrity mbalimbali na kuwahoji maswali ambayo haya make sense kwa lengo tu la kufanya watu wacheke na kuposti katika ukurasa wake wa TikTok pamoja na platforms nyingine ambazo huwaga anaweka content zake. Sasa hii time alikutana na Diamond huko Uingereza na of course huyu jamaa bwana moja kwa moja akaanza kumhoji Diamond Platnumz kuhusiana na vitu ambavyo kama vile anamhoji kuhusiana na drip ambazo alikuwa yuko nazo, yani drip check, kama alikuwa anamfanyia drip check hivi, alafu at the end of the day akaanza kumchanganyia kabisa lugha. So tumeshazungumza hiyo katika video iliyopita, lakini Mr Pimbi ambaye hapo awali alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, lakini this time around tunafahamu kabisa kwamba Mr Pimbi bwana amebadilika kidogo, amemgeuka Harmonize na amekuwa shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz. Sasa this time around, kutokana na hii interview ambayo imeenda viral huko mtandaoni ambayo inamuonyesha Diamond akiwa anahojiwa, ni kwamba Mr Pimbi bwana amekuja kuzungumzia hiyo interview, amefafanua baadhi ya vitu ambavyo yeye amevinote kuhusiana na interview hiyo. So hapa bila kupotezea muda, nataka usikilize kile ambacho amekizungumza Mr Pimbi kuhusiana na hiyo interview ambayo imeenda viral ambayo Diamond amefanyiwa.
Imenishangaza sana. Ukiangalia hapo juu, ujue hii imenishangaza sana, imenishangaza sana. Ukiangalia hapo juu, huyu mtangazaji anamuhoji Diamond vitu vya kipuuzi. Hebu sikiliza, sikiliza wewe mwenyewe.
York come here with. I say, yo, it's your boy D Swish. We in New York come here with. Like, what's your name, bro?
Haya, umeona, mnaona, mnasikia kitu anachokioji anahoji, yani yeye mwenyewe anachanganya lugha, yani speed, ana speed sana kwenye kuongea kiasi kwamba hata mtu hawezi kunoti. Alafu watu wanacheka, kila mtu anakebei anavyojua. Kwani Diamond kuto kuongea ama kumwelewa huyu kuna tatizo gani? Hii sio lugha yake. Lugha yetu sisi ni Kiswahili. Kwa mtu unapokuwa uelewi kwa lugha ambayo sio ya kwako ni sahihi. Sasa sijui changamoto iko wapi. Mbona wazungu wanakujaga hapa kwetu Tanzania? Wazungu wa China wanakosea jambo jambo jambo, habari gani? Wanakosea vitu kibao. Hatuwacheki wala hatukebei wala haiwezi kutrendi mtandaoni, lakini jambo la Diamond Platnumz tunalicheka, tunacheka na tunaona ni ajabu. Mimi sioni tatizo hapo. Huyu mzungu mwenyewe, huyu ndio mzungu Mswahili mwenyewe Black America, ni kama alikuwa ametumwa. Wewe ushaona huyu sio mzungu mwenzangu, huyu ni sio Black America, huyu ni Mswahili. Kwa nini usiende taratibu? Na mbona interview zote Diamond ameenda kwenye interview zote ameongea vizuri, hakukuwa kuna changamoto yoyote. Kaenda New York, kazungumza, afanya interview kibao na kazungumza vizuri mpaka tukampongeza. Huyu Black America anaongea hichi Kiingereza cha mtaani, sio original English. Hata wewe mwenyewe ukimsikia unashindwa hata kumuelewa anauliza swali gani.
Yeah, so hicho ndicho alichokuja kuzungumza Mr Pimbi kuhusiana na hiyo interview ambayo ilienda viral baada ya Diamond kuulizwa vitu ambavyo vilikuwa havieleweki, ambavyo hata sisi hapa Trend TV tulisema kabisa kwamba hiki sio Kiingereza ambacho alichokuwa anahojiwa, hii ni gibberish. Yani jamaa alikuwa na yapping tu, hakukuwa na chochote ambacho alichokuwa anazungumza. Kwa hiyo Diamond ilikuwa ni ngumu sana kumuelewa, lakini Diamond alijitahidi sana kucooperate naye, yani kuonyesha ushirikiano. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapa watu wengi sana hapa wamekuja kuandika. Kuna watu hapa wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na kitu ambacho Mr Pimbi amekizungumza. Kwa mtu anasema kwamba bwana huwezi kuelewa ameongea nini hapo. Kwa mtu anasema kwamba bwana kabla na kuna mtu anasema kwamba bwana hapo ulichozungumza Mr Pimbi ni kweli. Kwa mtu anasema kwamba bwana si, shida sio mlete shida. Ni kwamba huyo ni mtangazaji wa TikTok tu na hicho ndicho Kiingereza cha Marekani na sio hicho cha kwenu cha kuungaunga. Kwa mtu anasema kwamba bwana mbona kwenye Young Rich and Famous Africa iko vizuri kabisa. Huyu jamaa bwana ni ukorofi tu, amekuja hapo kumzingua mchizi, sema walishindwa kumgundua mapema.
Umeona eh? Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyo jamaa ni jao, wewe nenda TikTok ndio utajua kwamba huyo jamaa ni mieyusho, huaga anafanya hivyo kuwazingua ma celebrity mbalimbali ambao anawafanyiaga interview. So hiki ndio kitu ambacho hata si wenyewe tulinoti kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye huaga kazi yake yani ni kuwazingua tu ma celebrity bas. Sio mtu ambaye labda eti useme ni mtu ambaye labda yani ni mtu ambaye yuko serious anataka kufanya interview kwa malengo fulani. Hapana, ni mtu ambaye ni mzinguaji, prank. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuna wataalamu wengine huku wamejifanya wanajua na wenyewe pia wamekuja kufafanua kuhusiana na hiyo issue, na of course hapa kuna jamaa hapa amekuja kuelezea kuhusiana na hiyo lugha na hicho kitu ambacho hapo kimemkuta Diamond katika hiyo interview ya Kiduanzi huko TikTok.
Swish, we in New York come here with.
Ikashinda lahaja ya Unguja. Sawa. Hivyo basi, mtu ambaye sio Mswahili na anajifunza Kiswahili leo, moja kwa moja atafundishwa Kiswahili kwa lahaja ya Unguja, na haitakuwa rahisi kwa mtu huyu kuelewana na mtu ambaye anazungumza Kiswahili hicho hicho kwa matamshi labda ya Kimasai au Kimakonde au Kichaga na kadhalika. Kitu hicho hicho pia ndicho ambacho kinatokea kwenye Kiingereza ambapo lahaja kubwa ambazo zinatambulika kimataifa ni mbili, GA, General America ya Marekani, na RP, Received Pronunciation ya Uingereza. Kwa hiyo sisi watu ambao lugha yetu ya kwanza sio Kiingereza, tukijifunza tunajifunza na lahaja hizo mbili, aidha mtu ujifunze kwa GA au ujifunze kwa RP. Jifunze kwa G na RP. Sio lahaja pekee zilizopo kwenye Kiingereza, kuna lahaja nyingi duniani za Kiingereza, na sio rahisi mtu ambaye amejifunza Kiingereza ikashinda kwa lahaja hizi mbili kumwelewa mtu ambaye anazungumza Kiingereza kwa lahaja nyingine. Hicho ndicho ambacho kimetokea kwenye hii video hapo. Huyo jamaa ukimsikiliza anavyoanza, anazungumza kwa accent gani sijui, hata mimi mwenyewe sielewi, lakini baadaye ana change kwenye GA na anaeleweka vizuri kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo Mondi kutomuelewa hapo mwanzo ni sahihi kabisa, wala sio tatizo, kwa sababu accent ambayo alikuwa anazungumza sio kati ya zile mbili, GA au RP. Sawa. So kumcheka kwamba hajaelewa kwa sababu hajui Kiingereza ni sawa na umchukue mzungu umfundishe Kiswahili kwa lahaja ya Unguja umpeleke Arusha alafu umcheke kwa nini hawaelewi wadudu wakiongea. So, Kiingereza cha Mondi kinaweza kuwa sio kizuri kama mnavyosema, lakini hii video haitoshi kuthibitisha hilo. Labda kama kuna video nyingine. Mimi naitwa Mtumba. Kwa lahaja hizi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani hapo utakuwa umeelewa vizuri kabisa kutoka kwa mwalimu wa Kiingereza. Ameelezea vizuri kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa na anamhoji Diamond mwanzoni alikuwa anatumia accent ya tofauti kabisa na huenda ikawa sio Kiingereza actually, lakini at the end of the day akaamua kuswitch na akaanza kuzungumza vitu vya kawaida na akawa anaelewana. So hakukuwa na haja bwana ya kuanza kumsema sana Diamond kwamba hajaelewa lugha na nini na vitu vingine kama hivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.